Bana, tayari Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imerejea rasmi na imefunguliwa na Ngao ya Jamii, Simba dhidi ya Young Africans na Yanga amepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba. Mara sita mfululizo Simba amepoteza mbele ya Young Africans. Yale maneno yanayosemwa kwamba dabi hivi sasa ni bora ya Yanga na Azam ila si Simba na Yanga yanaweza kawa yapo sahihi?
Hawezi kuwa sahihi, maneno ya watu tu. Shida unajua, huwa hatujui kutofautisha wakati ambao watu wanazungumza utani na wakati ambao watu wanazungumza maneno ya ukweli. Ushawahi kusikia lini watu wameahidiwa bonus ya karibu bilioni au milioni 500 kwenye mechi ya dhidi ya Azam?
Nijibu hakuna.
So hiyo tu yenyewe kuna vitu watu wanazungumza utani, unajua hiki mtu anaongea utani basi. Yeah.
Tuangalie sasa namna ambavyo mchezo umeuangalia wa dabi ya Kariakoo. Ni mchezo wa aina gani? Zile dakika 90 zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Good game. Timu ziligawana vipindi. Simba walicheza vizuri kwenye kipindi cha kwanza zaidi. Yanga hawakuwa brilliant in terms of kudominate mechi kama ambavyo tumezoea kuona, lakini moja kati ya ubora wa Yanga ni kwamba kama hawato kudominate, wana uwezo wa kutengeneza chaotic moments ambazo they are enough kushinda mechi.
Of course.
That's what top players are there for. Kwa hiyo ni nzuri kwao kwa namna hiyo kwamba whether hawakudominate mechi or not, lakini walifanya vitu vya kutosha kushinda hiyo mechi, ndio eneo lao la ubora.
Tuangalie sasa kwa upande wa Simba. Unadhani Simba jana walifeli wapi kwenye dakika 90 kuruhusu tena bao moja mbele ya Young Africans?
Walifeli kwenye mbinu. Mbinu za Fadlu zinaisaidia timu kushambulia kwa nyakati fulani, lakini ni mbinu ambazo zinatabirika kwa maana kwamba build up yao iko very slow, kwa hiyo inawapa wapinzani nafasi ya kurecover na kujenga defensive shape, lakini pia Simba wanashambulia kwa idadi ndogo ya wachezaji.
Of course.
To the extent kwamba zile moments ambazo wanatengeneza za brilliance zinakuwa hazina enough punch ama variety ya kuwatoa walinzi ama kipa wa Yanga mchezoni na kuwatengenezea Simba faida. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inakuja kwenye mbinu, lakini wachezaji wenyewe, especially the senior players ambao walikuwepo, Dennis Kibu, Mpanzu, Kapombe, hawa ni wachezaji ambao ukubwa wao unatakiwa uendane na moments.
Of course. Na team. Of course.
Kwa hiyo mimi lawama ziko namna hiyo kwamba nalaumu mbinu za kocha kwamba zinakuwa, unajua, unapokuwa una build up slowly, maana yake ni kwamba timu ile ambayo unacheza nayo inapata muda, yani unakuwa unawapa room ya kujipangilia upya na mashambulizi yako yanakuwa yanakosa nguvu ya kutosha ya kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuwa na madhara. Ndio maana hata unapoona kwamba wana build up wa Mukwala pamoja na Kibu wanapigiana 1-2 ile, alafu Kibu anajikuta kwenye sehemu ambako anatakiwa finish, anashindwa kufinish.
Of course.
Kwa hiyo ni kocha, lakini zaidi kwa wachezaji.
Fadlu, hivi sasa wapo ambao mashabiki wa Simba wamemkatia tamaa kwamba hatoshi kuendelea na kikosi cha Simba. Ni kweli hizo lawama hivi sasa anastahili kupewa Fadlu Davids? Mechi nne za dabi ya Kariakoo hajafunga bao lolote katika kikosi cha Simba anapokutana na Young Africans. Ni sahihi mashabiki wa Simba kumkatia tamaa Fadlu Davids?
If you are talking kwenye muktadha wa dabi, they have a point kwa sababu kama tayari ushafungwa dabi nne na makocha wanne tofauti, there can be little hope kwa dabi ya tano ambayo itakuja.
Of course.
Yaani wewe ni kama unajua unapita hii njia afu kuna vibaka wanakukaba wanaiba simu. Kesho unapita hapo hapo wanakukaba wanaiba simu.
Of course.
Kesho wanapita hapo hapo wanakukaba wanaiba simu.
Basi.
Tutaanza kukuuliza wewe kwamba bwana, huoni njia nyingine ya kupita, unaona hii hii tu.
Kwa nini? Sahihi.
Yeah, kwa hiyo they have a point, lakini nadhani bado wapewe muda kwa sababu hiyo sio mandate pekee. Unajua anaweza akafungwa na hata kwenye dabi ijayo, alafu akaja akachukua ubingwa kwa mfano, akairudisha timu fainali kwenye michuano ya kimataifa, tutakuwa hatumdai kitu.
Kimataifa.
Lakini kwa mfano kama Simba haichukui ubingwa msimu huu na kwenye dabi unafungwa tena, mimi nitakuwa sina cha kumtetea tena baada ya hapo, atakuwa anastahili kuwajibishwa.
Sahihi. Goli la ambalo amefunga Pacome Zouzoua limeleta mzozo kwamba ni offside, lakini wengine wanasema ni clear goli. Binafsi kwa upande wako Ni kweli Mohamed Mkono alistahili kupewa lawama kwamba ni offside ama hakustahili kupewa lawama? Kwako binafsi lile goli umelitafsiri vipi?
Kulikuwa na hint offside, lakini ukiondoa hint offside kulikuwa na foul. Should have seen moja kati ya hivi vitu. Na kubwa zaidi ilikuwa ni foul ya moja kwa moja ambayo ilionekana kwa Rushine De Reuck kutoka kwa Pacome.
Of course.
Kwa hiyo mwamuzi alipaswa kuona ile na kuflag, kwa sababu hata pia kwangu mimi yule anayesema sio offside, naamini uwepo wa Pacome kwenye lile eneo alikuwa na distract goalkeeper kwa sababu alikuwa kwenye direct line of vision ya goalkeeper. So mimi naweza nikabishana hata na referee professional from that angle kwamba once mchezaji ambaye anakuja kufunga ama anajihusisha na mchezo alikuwa kwenye line of vision ya goalkeeper, it becomes an offside.
Of course.
Lakini tukiondoa hiyo offside kwa sababu ni somo gumu hata kwa the so called watu ambao wanajua mpira, it was a clear foul ambayo
Kwa hiyo ni wazi kwamba kwako wewe alikustahili kuwa goli.
yeah.
Ni kwa nini kila siku kumekuwa na kelele za waamuzi? Ikumbukwe mchezo uliopita wa dabi ya Kariakoo waamuzi walitoka nje, na ndicho hiki ambacho amekilaumu Murtaza Mangungu. Kwenye hili Simba wanahoja?
No, unajua at the end of the day ni mambo ya kawaida. Watu kupigia kelele waamuzi ni issue ya kawaida, kwa sababu hata hiyo mwaka jana kuna penalty ile ya Pacome ambayo baadhi ya wanasimba walikuwa wanasema sio penalty.
Of course.
So hata waamuzi watoke mbinguni, issue ya waamuzi kulaumiwa ni ya kawaida. Tunasikia Europe kila siku waamuzi wanalaumiwa, so ni jambo la kawaida, sio issue.
Tuangalie Simba sasa, Geofrey, namna ambavyo inaendelea. Kwako binafsi, tukiachana na Simba kupoteza mchezo, Simba imeimarika kama Fadlu Davids anavyosema kwamba Simba msimu huu ni Simba ya kubeba mataji?
Unajua sasa uimara wa timu haubebwi au hauonekani kwenye dabi pekee. Umeelewa? Tunahitaji kuona watakapoanza kwenye ligi, mechi tano za kwanza zile zitatupa taswira.
Of course.
Ikitokea kwa mfano kwenye mechi tano za kwanza zile timu imeshinda mechi tatu, mbili wakafungwa ama wakatoka draw mbili, alafu wapinzani wao tunaona wanafanya vizuri, then tutasema kwamba hii timu haijaimarika. So, lakini nadhani kwa ishara tulizoziona kwenye first half na knowing kwamba kuna wachezaji wengine bado wako nje ambao watakuwa fit by the time Simba inarudi kuanza ligi. Let's wait and see. Ni swala la kungoja na kuona.
Mwalimu Fadlu alilalamika na kusema anamhitaji mchezaji mwenye X factor. Watu wakasema huenda Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anaviashiria hivyo vya X factor, lakini Elie Mpanzu si mchezaji ambaye anaonekana kwenye mechi kubwa. Watu hivi sasa wameanza kumshtumu Elie Mpanzu kwamba alistahili na yeye kufanya makubwa kuiokoa timu. Ni kweli Elie Mpanzu alitakiwa kufanya makubwa kwenye mechi kama ya jana?
Yeah, of course alitakiwa kufanya, na Mpanzu hii ni dabi yake ya pili anacheza. Amecheza kwenye ligi na kwenye mechi ya mwisho. This is the second time anacheza. Ukiondoa issue ya hizi dabi ambazo tunazungumzia hapa, Mpanzu since mechi ya kwanza ya nusu fainali ya shirikisho mwaka jana, kiwango chake nadhani kimeshuka na hakijarudi kuwa juu.
Mpanzu amedrop.
Yes, ukiangalia kwa mfano fainali mbili zile dhidi ya Berkane, yes, Berkane was a stronger team, lakini tulihitaji kuona kitu kutoka kwako. Hata nusu fainali ya ugenini tulihitaji kuona kitu. You're talking of mechi dhidi ya Singida kwa mfano kwenye ligi, kuna mechi dhidi ya Singida kwenye kombe la FA, kuna hiyo dabi yenyewe. Kwa hiyo naye, and of course bado ni mapema kwa sababu nadhani imekuwa kwenye team for less than a whole season. Kwa hiyo huu ni muda ambao tunahitaji kuona vitu kutoka kwake.
Of course.
So of course we will be patient mpaka dabi nyingine itakapokuja Disemba, lakini anapaswa kujua kwamba ana deni na wana Simba kwa sababu wamemwamini na we all know kwamba ni mchezaji mkubwa. Unajua issue ya X factor inapozungumzwa, watu wengi wanaizungumza kimasiara masiara kwa sababu mashabiki wengi hawana football knowledge ya undani kabisa, kwa sababu hata hao ambao wanasema kwamba wana X factor, mtu kama Pacome kwa mfano, X factor hiyo ilikuwa wapi wakiwa wanashindwa kuingia hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita?
Of course. Young Africa sasa.
Kwa hiyo wachezaji wote wako hivyo kwamba wachezaji bora kuna siku wataperform vizuri hapa, kuna siku, lakini ambacho tumekiona kwa wachezaji kama Pacome ni kwamba by now ni kama wameimaster derby, wanajua nini cha kufanya, wamerelax na moment inapokuja wanajua nini cha kufanya na kuichukua. Kwa hiyo Mpanzu naye anahitaji kufanya hivyo, or else tutazungumza kwamba bwana, Wewe labda sio mchezaji ambaye una ukubwa huo ambao watu wanauzungumzia.
Mashabiki wa Simba, Kamanda, wamekuwa na kelele nyingi zinazoendelea kwamba viongozi hawatendei, tukiwa tunamalizia malizia, viongozi hawatendei haki, kama jezi wananunua, kila kitu wanafanya, wanaenda uwanjani, lakini viongozi wanashindwa kuwapa thamani mashabiki wao. Hizi kelele natumai hata wewe umekutana nazo, na jana kwenye kupita pita zangu nimeona ni jezi zimechomwa moto. Hizi ni nini? Mara sita mfululizo ni kama kumeibua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki wa Simba.
Kwangu wao mimi nawaona kama mashabiki feki, kwa sababu shabiki wa mpira anatakiwa kujua kwamba football ina matokeo matatu ambayo yote lazima uwe kwenye position ya kuya accept. Wewe ukishajiona kwamba timu ikifungwa you get so emotional, unaenda kuchoma jezi, then kashangilie golf basi ama kashangilie pool table, michezo ambayo haina emotion na hiyo
Of course. Kinachowauma Kamanda sio kufungwa mara sita mfululizo na mpinzani.
ni kawaida, it happens. Yani unajua it's not a given kwamba wewe timu yako inatakiwa kushinda. Imetokea kwamba Yanga ameshinda mechi 6 mfululizo, well and good. Ile siku Simba atashinda nao na maisha yataendelea pia, kwa sababu wewe ukiwa shabiki wa mpira lazima uwe kwenye position ya kukubali matokeo kwa jinsi yalivyokuja, kwa sababu mpira ukishachezwa matokeo huwezi kuyabadilisha, na kama matokeo huwezi kuyabadilisha ni kiasi cha kuamua kuwa mvumilivu na kusubiri mchezo mwingine utakapokuja.
Of course.
So hata mimi ni shabiki wa Simba, nimeumia, but siwezi kusema kwamba eti
Of course. Nataka nikuulize, ukivaa, tukitoka kwenye uchambuzi, uvae uhalisia wa ushabiki sasa kwako binafsi.
no, as a human being when you're a football fan, timu yako ikipoteza utaumia.
Of course.
Even though mimi kwa sababu ya ukongwe wangu na umri wangu nimeona hizi nyakati nyingi sana, kwa hiyo hazinisumbui sana, kwa sababu ninapoingia kwenye mechi ya mpira najua kabisa kwamba naweza kufungwa, so it's not an issue. Na hata nikiona mashabiki wa Yanga na wanafanya utani, they are there for that, wala sio issue.
Simba unaelekea kima
Cha msingi ni kwamba wewe kama shabiki wa mpira lazima uwe na uwezo wa kuvumilia matokeo, hata ikifika mechi 20 wamefungwa, it doesn't matter, kwa sababu si timu is Arsenal, Man United, si watu wanazishabikia.
Of course.
Arsenal lini mara ya mwisho amechukua kombe? Nani umemwona anachoma jezi ya Arsenal? Sasa kama jezi ya Arsenal au ya Manchester uchome, alafu unachoma ya Simba au ya Yanga, maana utakuwa mnafiki wewe. Yaani wewe unahisia sana na Simba, lakini huku kwingine ndo wewe wa kwanza kununua jezi na unajisifia.
Na Simba kuliko na wewe pia umeona, lakini sio kwamba wewe pia umepita pita zako uliona kwamba je, wanachoma jezi. Au hujaona hiyo clip?
Ni ujinga. Yaani wewe nguo ununue mwenyewe kwa hela afu uchome, si utoe msaada basi. Kuna watoto yatima wengi hawana nguo, wewe unachomaje nguo? Mimi kama Mkristo ambaye na wajibu wa kusaidia wale watu wenye uhitaji, ukichoma nguo, mimi naona wewe unafanya dhambi kwa Mungu, unakufuru kwa Mungu.
Of course. Of course.
Uchome nguo kwa sababu timu imefungwa tu?
Tuangalie Simba anaelekea kimataifa. Hii haimpi pressure yote na tayari ameondoka leo hii asubuhi, lakini Young Africans usiku huo huo ameanza safari. Simba hii haimpi pressure yote.
No, mimi kama shabiki wa mpira, I'm telling you kwamba kama inabidi Simba ifungwe ama itolewe kwenye michuano ya kimataifa ili viongozi wajue kwamba kuna tatizo la kufanyiwa kazi, let it be. Mimi wala hata hainisumbui hiyo. Acha hata huko kimataifa waende wafungwe hata 5 ili tujue kwamba bana hii timu bado, kwa sababu sometimes kupata matokeo average hakukupi picha halisi ya nini ambacho kimetokea.
Kwa hiyo kwako binafsi Of course.
Wewe leo hii unaweza ukawa kila siku kichwa kinakuuma, unapiga Panadol, kichwa kinatulia. Kesho unaamka tena kichwa kinauma, unapiga Panadol.
Unapiga tena.
Kwa hiyo zile Panadol zinakupa imani kwamba wewe huna tatizo kubwa, kumbe una pressure ambayo siku ya siku inakuja, hata hizo Panadol zenyewe hazikusaidii, tunakwenda kukufukia.
Sahihi.
Sasa sometimes unaweza ukaenda kimataifa huko ukapata matokeo average tu kule, mkatoka bila bila ama ukafungwa 2-1, ukaja nyumbani hapa watu wakashangilia kwa Mkapa pale, wakakubeba ukashinda, timu iko sawa.
Of course. Ukaja nyumbani ukashinda.
Lakini wanakuja Yanga tena wanakugonga, wanakuja Azam unang'ang'ana ng'ang'ana hivi unapata kaushindi kako kamchongo.
Unakuweka. Unakuweka. Upata sare.
Wanakuja mechi ya marudiano mnapata sare, unaukosa ubingwa. So kwangu mimi tatizo lionekane mapema, litatuliwe, ili huu msimu ambao tunashindana tuwe nafasi ya kuachieve kitu.
Kwa hiyo kwako binafsi unataka Simba ifanye vibaya kimataifa?
Ni kama timu haiko imara, acha wafanye vibaya, tujue kwamba timu ina tatizo, kuliko kujipa false impression kwamba hii timu iko sawa, alafu tunakuja kuliona tatizo kwenye dabi nyingine, inakuwa tatizo lingine, inakuwa dabi ya saba.
Bana Kamanda, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu, natumai tutakuja kuzungumzia mengi ya kimichezo, lakini ligi kuu soka Tanzania bara inarejea leo.
Yeah, narejea, nimeona leo KMC wana mechi.
Nitaenda KMC pale niione timu ya Masio Maximo inacheza.
Timu ya Ibrahim Ajibu Migomba.
Manake mimi ni mkazi wa Kinondoni, kwa hiyo na interest na KMC. Kodi zangu zinatumika pale, kwa hiyo lazima niende nikaangalie kodi zangu zinatumikaje.
Ukaangalie. Bwana kamanda, basi shukrani sana kwa leo.
Pamoja sana.
Bana, nipige picha na president wangu wadau.
Kama mpige nani?
Bwana mdau wa kikapu sana.
Mtaalamu.
Comment.